Bwana mjuzi, bila shaka utakuwa unafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye mji wa Los Angeles nchini Marekani. Moto mkubwa umepamba na kuathiri makazi ya watu wengi na watu wengi pia wamepoteza maisha. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza huu moto ni moto namna gani? Sasa leo Ujuzikazi tumeamua kukujuza na kukufahamisha kwa kina kuhusu moto ambao unaweza kujiwasha wenyewe ujulikanao kwa jina la moto wa nyika. Moto wa nyika ni moto usiopangwa wala kuwashwa au kudhibitiwa na mtu yoyote yule pale unapotaka kutokea, lakini pia ni moto usioweza kutabirika ni lini, wakati gani na sehemu gani haswa unaweza kutokea. Moto wa nyika una majina mengi kama ulikuwa ufahamu, na kila jina lake lina maana tofauti kabisa na jina lingine kulingana na aina ya moto wa asili ambapo moto huu wa nyika utaanza kuwaka. Endapo moto huu wa nyika utaanza kuwaka jangwani, basi utatambulika kama moto wa jangwani. Vile vile utaitwa moto wa misituni au porini kama utaanzia msituni au porini. Utaitwa moto wa nyasi kama utaanzia kuwaka kwenye nyasi, na pia kama utaanza kuwaka kwenye kilima basi utaitwa moto wa kilima, na endapo pia utaanza kuwaka kwenye mimea basi utaitwa moto wa mimea na kadhalika. Kama moto huu hauwashwi na mtu yoyote vile, je, ni vipi ama kwa namna gani moto huu unaweza kujiwasha wenyewe? Hili ni swali ambalo limekuwa likiwaumiza vichwa watu wengi na hata kupelekea kuibuka kwa mitazamo mingi na hoja mbalimbali kuhusu ukweli wa jambo hili la moto wa nyika. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisayansi na kijiografia, zifuatazo ndio sababu kuu za msingi zinazopelekea moto wa nyika kutokea, na pia ijulikane kwamba athari au ukali wa moto huu hutokana na mchanganyiko wa sababu mbalimbali, uwepo wa nyenzo au mazingira na vitu vinavyoweza kuzalisha nishati na hali ya hewa kwa ujumla huchochea moto huu kuendelea kuwaka pasipo kuzima. Sababu ya kwanza ni volkano. Endapo ujiuji wa moto, yani magma, utafanikiwa kupita na kutoka nje kupitia nyufa zilizojitokeza wakati wa shughuli za volkano zikiendelea chini ya ardhi, basi ule ujiuji unapokutana na nyasi, miti, vichaka, moto huweza kutokea hapo. Lakini sababu ya pili ni radi. Endapo radi itafanikiwa kupiga na kuifikia miti, majani, vichaka au moto, hapo moto wa nyika unaweza kutokea. Lakini pia sababu ya tatu ni miamba au mawe. Endapo mawe yataanguka kwa kugongana na kuzalisha cheche za moto ambazo zitakutana na nyasi, miti au vichaka vilivyokauka, huwaka na kusababisha kutokea kwa moto huu wa nyika. Lakini sababu nyingine ni mwako wa moja kwa moja kutoka kwenye vitu vinavyoweza kujiwasha vyenyewe kutokana na kuongezeka au kupungua kwa kiwango cha joto ambapo kinazalisha. Mfano, vitu hivyo ni kama vile makaa ya mawe, rundo la mboji, rundo la nyasi lililokauka, mkaa ambao haujakolea au kuwa na sehemu ya wazi kwa muda wa siku 8 tokea ulivyoandaliwa, pamba, mbegu za mafuta kama vile alizeti na maharage ya soya, pamoja na bidhaa mbalimbali za mbegu za mafuta. Bwana, mwisho kabisa, kama Ujuzikazi tunapenda kukufahamisha kwamba ukiacha madhara makubwa yanayoletwa na kusababishwa na moto huu wa nyika, pia moto huu unakuwa na faida kubwa sana kwa mifumo ya ikolojia ambayo imeibuka kupitia moto wa nyika unaotokea kiasili pasipo kumuhusisha binadamu katika ukuaji na uzalishaji wake. Moto wa nyika usiotokea kiasili, yani usiojiwasha wenyewe, mara zote husababishwa na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Lakini zile shughuli ambazo si za kibinadamu ambazo zinapelekea kusababisha kwa moto huu ndio zinapelekea kuitwa kwa moto wa nyika kama ambavyo tumeziona sababu hizo. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Kwenye Instagram tunafahamika kama Ujuzikazi, X zamani Twitter tunafahamika kama Ujuzikazi, lakini pia tuko TikTok kwa jina hilo hilo la Ujuzikazi. Asante na kwaheri kwa sasa.